Na Yesu asifiwe. Na kusalimia kupita jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninaitwa Pastor Isaya, mchungaji na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Liko jambo moja ambalo nataka nikutie moyo au nikushauri. Nataka niongee na watumishi wa Mungu ambao ni wapakwa mafuta ambao tayari Mungu ameshakwisha kuwapa kibali cha kuwepo katika eneo la kuaminiwa kuwa mawakili wa Kristo. Nataka niongee na manabii, niongee na wachungaji, niongee na mitume, niongee pamoja na wainjilisti. Moja ya kuwa sisi ni mawakili wa Kristo ni moja manake ya kufanyika kuwafanya wengine kuwa watu ambao ni moja ya miongoni ya waaminio au ni moja ya miongoni ya wale ambao wanaitwa wateule. Ni moja ambayo manake baada ya kumwamini sisi Kristo, manake tulipoitwa kupitia huu wito wa kwamba sisi ni mitume au ni manabii au ni wachungaji, ni moja ya kuambia watu kweli ya Kristo ambayo inatakiwa. Sasa leo tumekuweko na madarasa mengi au na makanisa mengi au na huduma mbalimbali, lakini katikati ya ile ukweli wa Kristo uliokuwa umeachwa toka mwanzo, ambao Kristo alikuwa ameuacha kwamba tuambie watu habari ya kumwamini Kristo au tuambie habari ya kuamini neno lake. Leo tumeingia kwenye nafasi ya majibishano au nafasi au tumeingia kwenye nafasi tuseme, yani kile tulichoitiwa tumekisahau, ila tumeingia kwenye nafasi ya sisi kutafuta matumaini yetu ya kimwili. Unakuta leo watu neno hili ambalo tulitumwa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, leo tunalitumia kuwa na nguvu ya kuwapa watu, kuaminisha kupitia fedha, kuaminisha kupitia magari, kuaminisha leo kupitia vitu ambavyo hatukuitwa navyo. Sasa tunapokuwa tumeaminiwa na Kristo, lengo la Kristo kwamba kufanyika kwa wanafunzi, kama kwenye kitabu kile cha Marko ile 17:15 kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Anasema aminie na kubatizwa ataokoka. Lengo la Kristo kutuamini ni moja ya kwamba alituamini ili tufanyike kuwa chombo kwa wale ambao wamebakia, manake wawe moja ya miongoni ya wateule. Leo watumishi wa Mungu tumelisahau hili ya kwamba tumetumiwa na Kristo kuwa chombo, na kuaminiwa kwetu ni moja ya kwamba wale ambao walikuwa bado ni watu wa mataifa kama tulivyokuwa sisi, lakini sisi tulipokuja kuwa watu ambao tumekwisha kukombolewa, tukawa ni jicho la kuwavuta wengine. Lakini leo tumeisahau ile kazi ambayo tumepewa na Mungu. Leo tunatumia kutafuta manake nafasi zetu, tunatumia manake maslahi yetu, tunatumia manake majina yetu, manake kuwa mwanzo wa kuwafanya watu yani kutokumwamini Mungu. Manake tunatumia hii yani nafasi ya kutamani kujitangaza si tuonekane ni wakubwa kuliko Kristo. Watu leo tumtangazi Yesu kwamba ni mkubwa, tunajitangaza sisi. Unajikuta leo watu wanatamani mpigiwe magoti, watumishi wa Mungu mnatamani mheshimike sana, lakini ile kazi ya kuwafanya hawa watu kuwabadilisha hatuna nafasi. Leo watu unashangaa leo kwenye makanisa watu tunaliuza jina la Yesu, tunauza upako, tunauza maji, tunauza chumvi, tunauza vitambaa, tunauza, yani hatuna nafasi ile ya kwamba Kristo alichotuitia kwamba kuwafanya watu kumwamini Kristo ni moja manake ya kuaminisha jina, lakini lengo lake ni kuwafanya watu kuwa wateule ili wasipotee, maanake kufanyaje kwenda mbinguni. Sasa leo tunawapoteza kwa sababu ya njia ambazo tunazitaka sisi kwa tamaa zetu. Leo manake tumejiwekea matakwa yetu kwamba kutuona mtu mpaka gharama, kutuona mtu mpaka mtu atoe fedha, lakini tukirudi kwa Kristo, hakuna mtu ambaye Kristo alimwekea gharama kwamba kwenda kuponywa Yesu aliwawekea gharama. Kwa Lazaro sijaona Yesu anamwekea mtu gharama, lakini leo kumwona mtume, leo kumwona mchungaji, leo kumwona nabii ni gharama. Hizi gharama zinapatikana wapi? Hizi gharama kwa njia ya sisi tulipoaminiwa, nini sisi tu ni chombo. Manake tunapowafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo, manake ni moja ya kufanyika kuwa mabalozi. Lakini ubalozi unapoaminiwa, manake ni moja.
Ya muda ambao kwamba Kristo amekuamini, lakini yeye ndiye anakuja kutoa nini? Ile hesabu. Sasa ile hesabu sisi tumejibebea nafasi ya kujiwekea uungu, yaani ya kujiwekea uungu kwamba kukutana na sisi ni gharama, lakini hatujaweka nafasi ya watu kuwaweka kwamba kazi tumwa kwamba tumetumwa kuja kuwaweka watu kuwa huru au watu kuingia kwenye nafasi ya kumjua Mungu pasipo hata kuwaza kwamba kuna gharama fulani. Yaani Yesu angekuwa ametoa ile gharama, manake kuna masikini wasingeponywa, kuna watu ambao walikuwa hawezi wasingeponywa kwa sababu wengine walikuwa hawana fedha. Lakini leo tumeweka mazingira kwamba mtu kutuona ni gharama. Sasa hii gharama inapatikana wapi wakati tayari ule muda ambao tungewatangazia watu kwamba Yesu alilipa gharama kwa damu ya kwake. Biblia inasema inaposema kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura manake ya 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee. Lengo lake nini? Manake hawa watu tulitumwa kuwafundisha habari ya kwamba walipomwamini gharama za kwake Kristo, alipolipa ile manake ile sadaka ya Mungu alipomtoa mwana wa pekee, kwamba ile gharama ya Kristo ilipotolewa, kwamba ile damu ya pekee akasulubishwa, manake yale mateso, manake zile gharama zote manake Kristo alizilipa, za magonjwa, za umaskini, za tabu. Lakini leo watu leo tunawalipisha gharama kutuona sisi, tunawalipisha gharama, pointi yangu, tunawalipisha gharama kukutana sisi, tunawalipisha gharama. Leo watu tumejiwekea mafungu ya kwamba kuna milioni 3 ya upako, kuna milioni 2, kuna 50,000, kuna 30,000, lakini ule uungu wa kimungu ndani tumekuwa watu hatuwafundishi kwamba nguvu ya Kristo kwamba waiamini. Tunawafundisha nguvu ya sisi kutuamini. Sasa kwa nini tunatumia muda mwingi sana kutafuta majina yetu kuliko kuwatangazia watu jina la Yesu? Kwa nini tunatafuta muda mwingi sana kutafuta njia ya watu kwamba yani tuwaheshimishe, yani sisi tujiheshimishe kuliko kumheshimisha Yesu, ya kwamba Yesu ambaye alitufia msalabani, kwa nini tusimheshimishe? Ambaye ndiye aliyetutuma, ambaye sisi ndio tuko chini yake. Nataka nikwambie wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, uliyepewa dhamana ya kuwa mtumishi wa Mungu, hii nafasi nataka nikwambie, iko siku utaitolea hesabu. Leo ni nabii unapotosha, leo ni mchungaji unapotosha, leo ni mwinjilisti unapotosha, leo ni mwimbaji unaimba, lakini watu ili wakuone, ili wakutunza, ili uende, lakini bado unatamani kwenda kwenye masilahi. Sasa ule umungu ambao Mungu alikupa, ule zamana Mungu aliyokupa hiyo kipawa, huitumii tena. Nataka nikwambie wewe unayefuatilia kwenye mtandao huu, wewe unayenifuatilia kwenye nafasi hii, wewe unayenifuatilia pamoja na mimi kwenye haya mahubiri kwa njia ya televisheni au kwa njia manake ya YouTube, kwa njia ya mitandao mbalimbali, nataka nikwambie kwamba kama ni mtumishi wa Mungu anayesikiliza, rudi kwenye kusudi la Roho Mtakatifu, rudi kwenye ule wito wa Kristo ambao Mungu alitupa, na Mungu wa mbinguni akubariki.